Faida zaidi.
Now, pastoralist communities in Kajiado County are embracing modern smart agriculture as this is seen as an alternative means to solve food shortage problem in the region, especially after experiencing drought for more than 2 years. The farmers noted that availability of various types of foods helps them fight malnutrition amongst children. The story has been produced by Catherine Imuraget.
After the devastating effects of drought as a result of climate change, the Maasai community is now benefiting from smart agriculture, which they see as a solution provider.
Wengi wa Masai wamefunzwa na kulingana na hiyo kiangazi yenye imepita, imefunza watu wengi sana. Wengi wamepanda, wameanza mambo ya ukulima wa ng'ombe, sasa wako ukulima wa chakula.
Despite losing their livestock for lack of pasture, the farmers have all reasons to smile again as the livestock that survived have enough food, especially after discovering that their farms are fertile.
Mimi nitatoa wito kwa jamii yetu ya Wamasai tuzingatie sana mambo ya ukulima, kwa sababu ukulima inakupatia chakula na utapata mawazo mengine ya kusema nitauza shamba, maana utategemea ukulima na watoto wako watapata chakula katika kisasi inayokuja.
In most cases, the farmers have resorted to growing potatoes, maize and varieties of vegetables using borehole and short rain water for maintaining their crops.
Kajiado njaa imeisha. Juu tushajua si ng'ombe tu ndio kitu ambayo ukulima, pia kwa shamba pia inatupatia mavuno.
The bounty harvest from this smart farming have also seen the farmers afford education for their children and meet their family needs.
Sisi kama wakina mama sahii tunaweza fanya kazi ya ukulima, tupate viazi na twende tuuze. Ukulima inasaidia sana. Imetufunza that tutakuwa tukifanya hii kazi na ndio mzuri kushinda kazi ya ng'ombe.
The farmers appeal to the government to improve the fertilizer subsidy and reduce tax on the other farm inputs in order to increase food security.
Now, for the past few weeks, the skies have been beautified by swarms of